Watunguyas, hii ni BudaBoss Live, mali kakinuka tunakausha. Aspa K, mimi ni anka wako wa power, niite Buda Boss. Hapo ndo mwalimu penda kujiachilia venye naifeel. Mtu wangu mumecheki Jubilee nominations zenye zilifanyika, wanajiita party primaries. Mtu wangu mazejo, kama kuna vitu mbili uliconcentrate na forget, ni lessons unaweza get from msee anaitwa Raphael Tuju na His Excellency the President. Je, heshima, acha nianze na lessons from Uhuru Muigai Kenyatta, alafu nitaingia za Tuju. Mtu wangu, acha nikwambie, kama ulicheki kitu Uhuru alifanya, mimi personally ili ni bamba. After mazejo elections kufanyika nini nini, wakadiscover ile wamepigwa ka D minus kameenda shule kuruka. Uhuru Muigai Kenyatta akatokea akaambia watu, sikizeni hapa, kusema ukweli, we were underprepared for nominations. Hatukuwa tunajua watu watakuwa wengi hivyo. Ni ukweli kalinuka, lakini msiogope, tunajipanga. Hiyo ni honesty, mtu wangu. Unajua hiyo ni statesmanship. Unajua as in hiyo ni leadership. Unajua lessons about get from Uhuru Kenyatta. Mtu wangu, kama wewe ni msupa mtaani, umaze umetoka siku moja kitu kakwambia haupendi venye unakaa, wache ubleach uso. Mtu wangu, umemeza matembe za kubleach uso imeingiana, knuckles zimekataa, elbows zimekataa, magoti zimekataa, ankles kwenda chini imekataa. Mtu wangu mazee, learn from Uhuru Muigai Kenyatta. Usiache watu wengi ma second guessing ati oh, inakaa udem ni Jehovah's Witness, amekuwa akibisha mlango za watu sana, nako zikakuwa black. Oh, ati mazee sijui nini nini, huyu dem amekuwa akipiga magoti sana akiomba, magoti zimekuwa black. Ati oh, huyu dem amekuwa akitamak daily, oh, kwa sababu ya kutamak miguu zimekuwa black. Oya, kama utuambie tu watu ukweli, mwili yako ilikuwa underprepared kublichiwa. Unajua hiyo ni honesty unaweza learn from His Excellency the President. Kama wewe ni chali umejiambia okay, hauna sauti ya Sauti Sol lakini unataka kifua ya Sauti Sol. Kitu imekwambia brother, unaweza meza ma steroids ufanye nini? Uweze kuchumpa. Unajua ushameza ma steroids, mtu wangu, umeingia gym 2.5 hours, kitu imekwambia nimeshona. Hata mwenyewe ukitembea unasikia kuna kauzito mahali. Mtu wangu, unajua kama umeshona lazima uende kioo kuflex, kuconfirm. Umeingia kioo umekula ako ka kitu. Ukichekio reflection kwa kioo, mtu yangu, upper body ni ya Njugush. Unashanga nimeshona wapi? Lakini mtu wangu ukicheki back manyu, welelelelelelele, Vera Sidika kando. Woo! Brother, steroids bana kufanya kazi upstairs zilifanya kazi downstairs, brother. Hasa ukitembea uko tu hapa hivi mtu wangu. Hapa tu ni kudondosa mtu wangu daily. Usifanye watu wa second guess. Learn from Uhuru Muigai Kenyatta. Kuja tu waambie watu ukweli. Unajua, usifanye watu waanze kushangaa, oh, ina kama zeni mawallet. Lakini unashangaa, chale kuna mvaa wallet mbili nini? Nyuma na side zote haiwezi. Usifanye watu wafikiri, huyu chale alienda hospitali akadungwa shindano ikafura. Usifanye watu wafikirie labda una constipate venye ujaenda choo wiki mzima, ukienda choo itarudi sa. Ambia watu ukweli. Your body was underprepared for steroids. Unajua? Hizo ni lessons za learn from Uhuru Muigai Kenyatta. Mimi na wewe mali tuko, tuambie watu ukweli. Nikianza na myself, sikuzaliwa nikiwa mweusi hivi. Mwili yangu ilikuwa underprepared kupokea sola. Reality. Uko na kaukweli unataka kutufungulia? Usipanic. At Freddy BudaBoss. Facebook, Twitter, Instagram, www.budabosslive.co.ke. Tuchangamkiane one time. In the meantime, ounye wabe hapo tu.